Au namfananisha makubwa? Amekuwa hivi maisha alokuwa nayo ya kitajiri. Kwa nasali naye huyo au sio yeye?
Heri kungojea kwa maombi, heri kungojea kwa maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, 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 bila kujali kitu chochote.
He, kulikoni mwanangu? Umekuja haraka, umevimba, hali mbaya, umebadilika sura, imekuwaje mama?
Mama, nyumbani kuna taarifa kuja nyumbani? Ya unavyoniona hapa ndo nishafika mamangu.
Naona uso uko tofauti kabisa, shavu umekuwaje?
Umenielewa? Yaani mama, Dani uliokuwa unamfahamu mama, Dani uliokuwa unamfahamu. Si Dani yule ambaye ninayemfahamu mimi. Kashabadilika, kabadilika, kabadilika mamangu. Toka amepata pesa tumetafuta wote mama. Kashanisahau mimi kama kuna Salome hapa duniani. Yaani anaona wanawake wengine ndio wanawake. Asubuhi ataleta Mwajuma, baadaye sasa atamleta nani, mweupe, weusi, wanene, wafupi, warefu, kila design mama yangu. Mimi atanikumbuka. Ukimuuliza tu kofi, ukimuuliza mateke na ngumi, ona alichonifanya. Nirudi kule? Siwezi mama yangu, siwezi kurudi.
Lakini kumbuka mwanangu, ndoa ni mapambano, ndoa ni kuvumiliana. Unaonaje tu mwanangu ukivumilia? Jaribu kumuomba Mungu mwanangu, ukamsihi Mungu.
Mama, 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 mambo mengine tu tunajiongeza mama yangu. Mama, yani umenilea mama yangu, sijawahi kumwacha Mungu hata siku moja. Lakini kwa hili mama yangu, naona kama Mungu amenisahau labda. Mama nimeshachoka, mama nimechoka. Siwezi kurudi kwa yule mwanaume mama yangu. Labda yani nikirudi kule mama narudisha maiti hapa mwaneno. Siwezi kwenda mama kwa yule mwanaume mimi.
Basi mwanangu, ngoja nikuandalie chakula, twende hospitalini nani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Hivi alikuwa anakupiga na nini?
Mama, apiga nini? Ni kofi na ngumi. Apiga gombana na mwanaume mwenzie.
Hey. Huyo mwenye mzigo ameshafika? Sasa mwambie asiondoke, nakuja sasa hivi, nilipita hapa kumuona mama mara moja. Haya, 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 haya. Sasa mama, mimi nilipita hapa ili niwaone jinsi gani mnaendelea.
Baba. Kweli mwanangu.
Sasa ni mnaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri mwanangu.
Sasa mama, mimi nitoke.
Haina shida babangu.
Labda kuna chochote mama kimepungua.
Hapana.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Rebecca.
Hana shida mwanangu, hana shida.
Sawa, mimi niende.
Haina shida baba, mimi nilikuwa ninatoka.
Ndio.
Naenda huko kwenye vikundi vyangu hivi asubuhi. Umekutana mimi nilikuwa ninatoka baba.
Ah, basi sawa, tuongozane mama.
Nilikuwa naelekea huko kwenye vikundi.
Basi sawa, twende pamoja tu.
Haina shida baba.
Haya.
Rebecca, utafanya usafi mamangu. Fanya usafi kila sehemu, upike, sio chelewa kurudi.
Sawa mama. Sawa. Nyumba ziko wapi lakini?
Pungua hizi hapo.
Oh.
Haya mama.
Mungu wangu jamani.
Sasa hizi babu.
Kijana, kijana, kijana.
Babu nakuomba kula tayari nishaharibu babu.
Keleka naho, keleka naho naho.
Babu nisaidie babu.
Nikusaidia nini?
Mimi kule tayari wameshaona babu kule.
Tulia, tulia, tulia.
Hebu angalia babu kule wameshaona babu.
Ina maana masharti ndio kupa tena umeshavunja.
Babu. Nakuomba babu nisaidie babu, wameshaona babu kila kitu kimeharibika.
Amasharti yanakwenda wakabezera. Masharti ndio kupa umeshavunja. Nasema hivi, nilikusaidia, sina msaada mwingine kwenu.
Babu. Babu naomba nisaidie.
Ole haki ne gagano.
Babu nakuomba babu nisaidie.
Kijana anasema toka hapa. Kijana, hapa kwangu, toka hapa kwangu.
Babu.
Nawe haki yake gagano mwana.
Kuomba babu. Babu nisaidie babu.
Kijana, hunielewi kijana. Kijana, hunielewi. Kijana, hunielewi. Kijana, hunielewi. Kijana, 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 wewe, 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 wewe. Ng'ombe wewe. Sina msaada mwingine. La. Hamukana mwisho. Ay, mwana. Ay, mwana. Ay, mwana. Ah. Hamukana jara munga. Ah. Ah. Ah.
Ndio. Sawa sawa. Basi haina shida. Ehe. Nadhani huu mkutano tuweke kuanzia tarehe 9 hadi 12 itapendeza sana. Mambo yatakuwa mazuri, nadhani tufanye hivyo katibu. Ehe. Aha. Basi haina shida, haina shida. Nadhani hata hii wiki wataanza semina kuendelea mpaka mwisho wa wiki. Ah. Sawa sawa. Haya.
Sasa mchungaji, nisaidie jamani, mchungaji, nisaidie mchungaji. Nisaidie mchungaji, kwa naomba nisaidie mchungaji. Nisaidie mchungaji kuomba.
Ah, sikuelewi, sikuelewi.
Nisaidie mchungaji kuomba.
Ah, sikuelewi. Tulia, tulia kwanza. Shida ni nini?
Ya asubuhi ile usafi ndani, nasikia ghafla nikafungua mlango.
Eh. Ndio.
Yaani nikaingia hivi.
Ndio.
Yaani mchungaji sijaamini hadi sasa.
Ndio.
Yaani nikaona msukule ndani, msukule mchungaji.
Wapi hapo, wapi?
Nyumbani kwetu.
Nyumbani.
Yaani mchungaji hivi nyumbani kwetu pale pale.
Ah, subiri, subiri. Pale nyumbani unaishi na nani?
Kwa mama pale.
Uko na mamako mzazi?
Amna.
Eh.
Mimi pale na kazi.
Wewe ni ausigelo unafanya kazi. Ehe, ilikuwaje?
Sasa
Maana nataka unipe mwanga, unipe utaratibu kwamba shida ni nini. Eme, tulia, tulia kwanza.
nafagia mle
Tuliza moyo, jikaze, unieleze kwamba shida ni nini, imeanzia wapi mpaka ukafikia hatua. Maana umekuja tu nakimbia, umekurupuka. Hebu nieleze binti yangu vizuri. Na kile chumba siku zote huwa mnafanya nini?
mle.
Eh?
Kila siku kinafungwa tu na kufuli kila siku, kila siku hivyo hivyo.
Kila siku kinafungwa. Leo imekuwaje mpaka ukaingia kile chumba?
Leo mama kanacha funguo.
Ehe.
Sasa pale nikafungua mlango nifanye usafi mle ndani.
Ndio.
Ndio hivyo sasa ikawa. Sasa msukule, yani hivi mchungaji sijaamini mimi.
Ukaingia ukakuta msukule. Yaani ulikuwa unafanya usafi kile chumba. Ulipoingia ukakuta msukule kwenye ile nyumba.
Yani
Ina maana subiri, pale unapoishi wameokoka hawajaokoka?
anakuwa tu mama.
Ameokoka mama. Na huwa mnasali kanisa gani?
Kanisa
Yeye anaendaga wapi? Kwa sababu wewe unakuja kanisani kwangu, yeye
EAGT.
EHT. Sasa ulikuwa unasemaje, nikusaidieje? Eh?
Fanya mchungaji hapo tupigie tu simu.
Tuwapigie simu.
Waje nyumbani sasa hivi.
Basi nadhani itakuwa itapendeza sana. Itapendeza endapo tuondoke hapa wote twende kule.
Ndio mchungaji, ndio ndio mchungaji.
Huku tunaondoka tunaenda wote, sawa? Basi haina shida, tunaweza tukaondoka.
Sasa mambo gani sasa na wewe mambo ambayo unayofanyia mambo gani haya?
Nimefanya nini?
Sasa umekuja siku moja alafu sasa hivi mpaka wiki mbili haujaja, inakuwaje tena? Alafu ndo nakupigia simu haupokei, shida nini?
Shida ni hela. Hiyo hela ilikuwa ndogo hivyo 50,000, mimi ni wakunipa 50,000.
Wewe 50,000 50,000. Siku ile tena nilikutumia 100,000 au?
Saidia, mimi naomba hapa. Hebu nyanyuka twende, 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 twende.
Sikiliza nikwambie. Kwanza gari liko wapi?
Mambo ya gari mimi sielewi, akili sasa hivi imekaa, yani sio vizuri kabisa. Yani.
Basi hebu kaa tuongee. Hebu kaa.
Sikiliza nikwambie, yani kila kitu ulichonipeleka kule kile kitu kimeharibika mpaka sasa hivi, yani sielewi yani.
Kitu kimoja sawa? Kipindi kile unaharibu, mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo ni bora ungefanya kitu kimoja sawa? Nitafute kwa muda mwingine, lakini kwa sasa maana unaona sasa hivi hapa kwenye style hapa sitoshi, niko na demu wangu. Sasa inakuwaje wewe unaponiambia unitoe hapa afu ndo iweje? Sasa fanya hivi. Unasikia? Fanya hivi uje nyumbani baadaye utanikuta.
Pale ndio tutakuja tuongee mengi zaidi.
Kwani usiende tu kanitengenezea kule kwenye nyumba kaka?
Sikiliza nikwambie, nikutengenezee nini? Sasa mimi nimeshakwambia hivi, nitafuta kwa muda mwingine. Sasa hivi hapa siwezi kuondoka hapa nikaenda. Nitafute muda mwingine. Sawa?
Haya basi.
Ah, wewe ndio hivyo sasa. Nitafute muda mwingine maana mimi nilikuwa sipo. Sasa unaniganda ganda kitu gani sasa? Sasa sikia. Leo nitakusikiliza nikwambie. Kuwa umesema hela yangu siku ile nakupa hela ndogo. Nikupa shilingi ngapi siku ile? Achana hayo maswala ya kuhusu kwanza wewe. Wewe zingatia mimi na wewe kitu kimoja. Sawa, siku ile nilikupa shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Mama, nilisema kile chumba kisifunguliwe. Kwa nini kimefunguliwa?
Mwanangu, sijafungua mimi baba yangu. Sijafungua mimi hicho chumba baba.
Mama, yani sitakuelewa kwa sababu mama, wewe ndiyo mwenye nyumba humu na nilisema kile chumba nitakuja mwenyewe, nitakuwa nakuja nafungua mimi mwenyewe.
Atakuwa ni Rebeka mwanangu, alikuwa anafanya usafi. Labda Rebeka ndo akifungua, mimi sielewi. Mwanangu kwanza unanichanganya, kuna nini hapo katikati babangu?
Mama, sikiliza nikwambie. Rebeka, mimi siwezi kukuelewa mama. Siwezi kukuelewa kabisa juu ya hilo. Siwezi angalia mambo yameharibika. Kila kitu kimeharibika. Sasa tutafanyaje sasa? Ehe. Wewe njoo hapa.
Nisamehe kaka, nisamehe.
Kwani kulikoni kwanza?
Bora tu baba umefika kwa kweli mchungaji. Bora babangu umefika hapa ndani kwangu. Yaani hapa baba mimi nachanganyikiwa kwa kweli. Yaani bora umefika uniokoe mimi jamani. Mimi watoto wataniua mimi jamani.
Kulikoni kwanza hapa? Kulikoni mama? Shida ni nini?
Wakueleze tu wenyewe baba. Mimi hadi sielewi kwanza mwenyewe alishanivuruga. Karibu mchungaji kiti. Wakueleze wenyewe.
Nadhani ni hebu kabla ya kukaa labda, hebu simama binti, simama. Nawe kijana simama, tumshukuru Mungu kwa hili. Najua kila jambo huwa tunaenda na wakati. Simama kijana. Nadhani kwa Mungu yote yanawezekana. Yapo mambo mengi sana. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu mtakatifu, tazama ni wakati huu tena tuko mikononi mwako Jehova, kuwa nasi katika kikao hiki, ninakiweka mbele zako mfalme amani, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Amina.
Amen. Amen. Mama, hebu nataka nipate maelezo kidogo kwamba shida ni nini.
Baba akueleze mwanangu huyu, akueleze babangu. Mimi mwenyewe sielewi baba.
Asi kijana wangu, siku nyingi sikuoni. Shida ni nini kwani hapa? Shida ni nini ambayo inasumbua sana? Shida ni nini?
Mchungaji,
Ndio.
mimi naomba nikiri.
Hebu nieleze, nataka ufunguke toka moyoni, wala usiogope, kwa sababu sisi wachungaji tupo kwa ajili ya watu kama nyie, kwa sababu ukikiri kwa kinywa chako ndipo Mungu, hata Biblia inasema mtu atakayetaka kunifuata mimi lazima ajikane nafsi yake. Hebu niambie, funguka kabisa yote, unieleze kwamba ilikuwaje.
Mchungaji, kilichonifanya mimi nikayafanya haya yote ni tamaa zangu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Nilienda kwa mganga ili niweze kupata mali.
Sawa sawa. Mganga ndo kakwambia hivyo.
Ndio mchungaji. Mganga kaniambia toe kafara mtoto wako.
Oh, haleluya. Utoe kafara mwanao
Ndio.
ili utajirike mapema.
Ndio alivyoniambia. Nami nikamtoa mwanangu.
Oh, Yesu.
Oh, mwanangu. Kumbe ulimtoa mjukuu wangu mwanangu.
I say
Ukaniambia umenunulia mwanangu nyumba.
mama, nyamaza, nyamaza mama, nyamaza, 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 nyamaza. Wala msilie. Msilie kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Hata wakati huu tunazungumza, Mungu yuko mahali hapa.
Mchungaji,
Oh Yesu. Yeah, Yesu. Ehe, endelea.
nilishawishika.
Na huyu binti kuja kule kanisani ni kusudi la Mungu ili awaokoe. Kwa sababu kijana huyu nilikuwa naye kanisani, mama, wala uhuzunike, haya ni mambo ya kawaida. Shetani yupo kazini anatafuta walio wake. Mimi naomba moyo ujipe moyo, ujipe moyo. Haya mambo madogo sana, lakini naamini ya kwamba Mungu lazima afanye kitu ndani ya hii familia. Na wewe kijana, kama umezamiria kurudi kwa Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi ni muda mzuri tena. Wewe binti, hebu naomba usogee mahali hapa.
Itoe hii meza hii. Toa hii meza. Toa hii meza. Toa hiyo meza.
Tusaidie baba mchungaji, tusaidie.
We binti, na piga magoti hapa.
Tusaidie baba na familia yangu hii.
Na nataka nizungumze kitu kimoja. Hili jambo tunalifanya, mimi nitawaombea, lakini kikubwa zaidi inatakiwa mje kanisani kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hali kama hii waganga wanadanganya. Ona sasa hivi huyu kijana amefikia wakati mpaka ameingia tamaa, na tamaa mpaka imemfanya mwanae ametoa kafara. Unaona, ni shetani yupo kazini. Kwa hiyo yeye aliona kwamba utajiri wa haraka, lakini Biblia sisi tunaisoma vizuri kwamba ukimkubali Bwana maisha yako yatabadilika, yatakuwa mazuri. Mganga hata kusaidia, mganga mwenyewe yupo siku atakufa. Usimtegemee mwanadamu, mwanadamu amelaaniwa siku zote. Mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi nataka kile ambacho nazungumza, nataka mje kanisani. Mtakapokuja kanisani sasa hivi nitawaongoza sala ya toba, nitawaombea, lakini sitaki mrudi nyuma tena, kwa sababu haya mambo ni mazito, ni mazito.
Sawa baba.
Yaani shetani anapotosha watu. Ona sasa hivi mpaka imefikia wakati amemtoa mjukuu wako kafara. Ina maana alikuwa anatoka hapa anakuja kwako wewe mama na kutoa kafara. Kwa hiyo kila anachotafuta ni umaarufu wa hapa duniani wa muda. Oh haleluya. Oh haleluya. Fumba macho yako tuombe, tutauimba hii wimbo. Haleluya, haleluya. Unaweza, unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama Baba, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama Baba, unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza. Hakuna kama Baba, watupenda, watupenda, watupenda Baba, watupenda. Hakuna kama. Fumba macho yako niombe, nitakuongoza sala ya toba. Nitaanza na huyu kijana. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba nilikuwa nimepotea.
Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba nilikuwa nimepotea.
Baba, dhambi zangu zote nilizotenda kwa kutokujua au kwa kujua, kuanzia leo nazikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, dhambi zangu zote nilizotenda kwa kutokujua au kwa kujua, kuanzia leo nazikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, nipokee, mimi ni mwanao.
Baba, nipokee, mimi ni mwanao.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
E Yesu, nisaidie Bwana, nisirudi nyuma tena, nisirudi nyuma tena, nikutumikie wewe kuanzia leo katika jina la Yesu.
Ee Yesu, nisaidie nisirudi nyuma tena, nisirudi nyuma tena, nikutumikie wewe kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen. Subiri niombe na mimi. Baba mtakatifu, Mungu uliyejaa neema na utukufu, tazama Bwana, mwanao nimemleta mikononi mwako, ya kwamba Mungu alikuwa amepotea, lakini Mungu amejua kusudi lako la kwamba ulimuita kwa ajili ya kutumikie, lakini shetani ameshindwa na mamlaka. Kuanzia leo ninamrejesha tena kwa mara nyingine mikononi mwako. Ninaamuru kila aina ya mikataba iliyowekwa juu yake, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaamuru enyi majini, enyi mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka enyi mizimu, enyi mizimu ya kichawi, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, awe huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Kijana amka. Baba, katika jina la Yesu, tazama huyu binti ninamwekea ulinzi. Najua ya kwamba ilikuwa ni makusudi yako Jehova. Ninaliita jina lako mfalme amani. Mtazame mtumishi wako Bwana, ninamwekea ulinzi katika hii nyumba, ni katika jina la Yesu. Naweka malaika wako wakamlinde Bwana, malaika Mikaeli wakaizunguke hii nyumba, wakaizunguke kila kona, ni katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwenza wa yote, ni kupitia jina la Yesu, amen. Baba yetu mtakatifu, tazama huyu mama ana mambo mazito Jehova, lakini bila wewe mfalme amani hawezi. Mtetee Bwana, umpiganie, mlinde, umpiganie Bwana. Tazama familia Bwana ilitaka kupotea, lakini Mungu kwa huruma zako umemrudisha mwanao. Ninamkabidhi mikononi mwako, mpe Bwana akaweze kutembea na familia yake, mfungue Bwana. Ninaharibu kila aina magonjwa, kila aina mateso kuanzia leo. Ninaharibu kila aina mikataba yote, mizimu, nguvu za giza, nguvu za mateso, ninazikataa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Wewe ni Jehova.